Sote tunafahamu uwakilishi mkubwa ambao yuko nao msanii Diamond Platnumz kutoka Tanzania kwenye tuzo za BET kwa mwaka 2021 kwenye kipengele cha Best International Act akiwa na Wizkid pamoja na Burna Boy na wasanii wengine kutoka UK, Ufaransa na sehemu tofauti. So hivi ndivyo ambavyo Diamond anaenda kuupa heshima muziki wa Bongo Flava kuwa nominated, na huenda pia tuzo hii hapa ikaja Tanzania. Ameendelea kushare namna ambavyo pia amekuwa akifanya vizuri kwa upande wa mauzo ya views kwenye YouTube, na hii ni list ya nyimbo zake ambaye Diamond mwenyewe ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram, na amesindikiza screenshot hii hapa kutoka YouTube na namna ambavyo nyimbo zake zinasoma namba na caption numbers. Ukiangalia nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo ameshirikishwa na Innoss'B Yope Remix ina views milioni 153 ikiwa na mwaka mmoja tangu itoke, lakini Diamond Platnumz featuring Fally Ipupa Inama ina views milioni 89 na ina mwaka mmoja pia. Mr Flavour Time to Party na Diamond Platnumz ina views milioni 73. Diamond Platnumz featuring Mr Flavour tena Nana ina views milioni 73 ikiwa na miaka 6 tangu itoke. Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide Wa ina views milioni 67. Diamond Platnumz featuring Omarion ina views milioni 60. Diamond Platnumz akiwa ameshirikishwa na Rayvanny Tetema ina views milioni 56. Patoranking Love You Die na Diamond Platnumz ina views milioni 51. Diamond Platnumz Marry Me akiwa na Neo ina views milioni 50. Jeje ina views milioni 50, lakini Sikomi ina views milioni 50, lakini Diamond Platnumz featuring Davido Number 1 Remix ina views milioni 44 ikiwa na miaka 7 tangu imeweza kutoka. So unaweza kuona mchezo wa namba namna ambavyo umekaa kwa Diamond Platnumz akiwa ni BET nominees kama msanii pekee kutoka Afrika ya Mashariki kwenye kipengele cha Best International Act. So tunaendelea kusubiri tuzo hii hapa kuja nyumbani, lakini watu kibao wamekuwa na comment tofauti kwenye posti hii hapa Diamond Platnumz. Wewe pia una nafasi ya kuniambia unazungumziaje mchezo huu wa namba ambao umeonyesha Diamond Platnumz hapa kwenye video zake ambazo ameweza kuzifanya kwa kipindi chote ambacho yuko kwenye muziki mpaka hivi sasa, ambapo album yake ndio kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki na watu wengi ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wa Diamond Platnumz. Asante kwa DSTV kuendelea kuwa na sisi SamMisago TV, na wewe pia unaweza kuwa mwanafamilia wa DSTV kama bado hujafanya hivyo. Nunua kingamuzi chako cha DSTV na uendelee kuenjoy offer tofauti kutoka kwao. Wale ambao walikuwa na vingamuzi vyao leo wameweza kuangalia fainali ya Chelsea na Manchester City na wameweza kuona vitu vizuri clear kabisa kupitia DSTV. Fanya hivyo sasa hivi kujiunga na familia hii kubwa ya DSTV, lakini endelea kutufuatilia SamMisago TV kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na uendelee kuhabarika kwa habari tofauti ambazo tunaziweka huko YouTube.